Na Utalii. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Yusuf Salim Hussein, mbunge wa Chambani.
Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la uwekezaji katika sekta ya utalii nchini. Je, serikali imejipanga vipi ili kukabiliana na ongezeko hilo?
Naibu Waziri.
Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mhandisi Ramo Makani.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yusuf Salim Hussein, mbunge wa Chambani, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba kumekuwepo na ongezeko la uwekezaji katika miundombinu na mahitaji mengine yanayochangia ukuaji wa sekta ya utalii nchini, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hoteli za aina na madaraja mbalimbali, uimarishaji wa vyombo vya usafiri kuelekea na ndani ya hifadhi na maeneo mengine yenye vivutio na uboreshaji wa vifaa mbalimbali vinavyotumika kuhudumia watalii, mambo ambayo kwa kiwango kikubwa hutekelezwa na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa serikali, pamoja na mambo mengine, ujenzi wa barabara na viwanja vya ndege uliokamilika na unaoendelea, ununuzi wa ndege mbili uliokamilika na zingine nne zinazotarajiwa kuja nchini katika siku za karibuni, zote ni jitihada zinazochangia kwa kiasi kikubwa kukua kwa sekta ya utalii nchini. Mheshimiwa Spika, mafanikio haya yamewezesha kuongezeka kwa idadi ya watalii ambapo mwaka 2016 idadi hiyo iliongezeka kutoka jumla ya watalii 1,137,182 wa mwaka 2015 hadi jumla ya watalii 1,284,279 mwaka 2016, hii ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 12.9, na ongezeko linaloendelea kuonekana katika hifadhi moja moja ikiwa ni pamoja na eneo la hifadhi la Ngorongoro na hifadhi za taifa zinazosimamiwa na TANAPA. Mheshimiwa Spika, ili kufanya ongezeko hilo liwe na tija na endelevu, wizara yangu imejikita katika kusimamia ubora wa huduma na utoaji huduma, kutangaza zaidi vivutio, hususan vivutio vipya na kusambaza shughuli za utalii nchi nzima, hususan ukanda wa kusini, the Southern Circuit, ili kutimiza azma ya serikali kwa mujibu wa mpango wa maendeleo wa miaka mitano wa mwaka 2016-17 hadi 2020-21 unaoainisha utanuaji wa uwigo wa mazao ya utalii, yani diversification of tourism products, kama mojawapo ya hatua muhimu za kuchukua, yani key interventions, katika kukuza utalii nchini. Mheshimiwa Spika, wizara yangu inatoa wito kwa sekta binafsi kuongeza mbinu, bidii na mitaji kuunga mkono jitihada za serikali katika kukuza utalii na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa mbunge wa Chambani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu marefu ya Mheshimiwa Waziri, lakini naomba nimuulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imejaliwa kuwa na vivutio vingi vya utalii, na ni dhahiri majibu ya Mheshimiwa Waziri inaonyesha nchi yetu inaona utalii ni mbuga na wanyama tu, na ni dhahiri kwamba ukanda wa bahari unawekwa katika majibu kuonekana tu kama nao upo. Ni dhahiri pia kwamba nchi yetu sasa hivi ina bahari, eneo kubwa la bahari kuanzia Tanga mpaka Mtwara, lakini utalii wa baharini kama diving, fishing na snorkeling unakuwa kwa kasi na una fedha nyingi sana. Je, serikali ina mpango gani madhubuti sasa wa kukuza utalii wa baharini katika nyanja hizo za fishing, diving na snorkeling? Swali la pili, kuna matatizo makubwa ya upatikanaji wa umeme na maji katika maeneo ya uwekezaji, na hili wawekezaji wanalalamika sana, hata huko ambako unasema kwamba TANAPA wanafanya kazi Ngorongoro, wawekezaji wanalalamika kwamba kuna urasimu mkubwa wa kupata vibali vya uchimbaji wa visima au kupeleka umeme kwa ajili ya kutumia katika mahoteli yao. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kweli kabisa wa kuondoa urasimu na gharama kubwa kwa wawekezaji katika kupata huduma hizi muhimu?
Mheshimiwa, Swali sasa. Ulisema majibu ya naibu ni marefu na maswali yako sasa yamekuwa marefu zaidi. Majibu ya maswali hayo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Injinia Ramo Makani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yusuf Salim Hussein, mbunge wa Chambani, kama ifuatavyo. Kwanza, kama amesikia vizuri kwenye jibu langu la msingi nilipokuwa nazungumzia diversification of tourism products, yani utanuaji wa uwigo wa vivutio vya utalii. Kwa bahati mbaya kwenye swali la msingi alisikia Ngorongoro na hifadhi za taifa za TANAPA akasema ni wanyamapori tu peke yake, lakini ukweli ni kwamba pale Ngorongoro tuna kivutio kikubwa sana ambacho kina sifa kubwa duniani na sasa hivi ni mwelekeo wa watalii wengi sana kuja kuona chimbuko la binadamu duniani ambayo sio wanyamapori. Ile ni swala tu la kihistoria. Lakini kuhusu swala lake la kukuza utalii katika maeneo mengine, ametaja mfano mmoja tu wa eneo la fukwe za bahari. Huo ni mpango wa serikali na tayari tumekwisha fanya kazi ya awali ya kufanya tathmini ukanda mzima wa bahari kutoka Tanga mpaka Mtwara, jumla ya kilomita 1000, na tumebaini maeneo kadhaa ambayo yana umiliki wa aina mbalimbali. Maeneo mengine yanamilikiwa na watu binafsi na watu kama hao. Kwa hiyo serikali iko kwenye mpango wa kuweza kuangalia namna bora zaidi ya kuweza kuelekeza uwekezaji kwenye maeneo hayo ili tuweze kuweka vivutio hivyo vya diving, fishing, snorkeling na aina nyingine ya utalii wa bahari na utalii wa fukwe. Kuhusu swali lake la pili la upatikanaji wa umeme na maji, kwa ufupi kabisa, serikali inayo taarifa juu ya changamoto hizo kwenye eneo hilo, na tunachokifanya sasa hivi ni kushirikisha serikali kwa ujumla wake, wizara inayohusika na mambo ya umeme na ile inayohusika na maji, lakini pia kushirikisha wadau wa sekta binafsi wao wanaokwenda kuwekeza kwenye maeneo haya ya hifadhi, ili tuweze kuona namna bora zaidi ya kurahisisha, kuondoa urasimu, lakini pia kuwapunguzia walaji bei ya huduma hizi.
Waheshimiwa, nawaona Mheshimiwa James Mbatia nakuona, lakini usiulize.